Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun walladhina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu qanitatun hafizatun lilghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Tuko katika sura ya 4, Suratu Nisa, na leo tunaondokea kwenye aya yake nambari 33. Aya inasema bismillahir rahmanir rahim, walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kila mtu tumemjalia warithi wa kumrithi. Warithi wanarithi kile kilichoachwa na wazazi wawili au ndugu wa karibu. Suala la nani anarithi nani, Allah ameshaliratibu, aliko kwenye rai ya mtu, na huyu mwenye kurithi anarithi kiasi gani imeainishwa, hamuhitajiki fikra ya mtu. Kwa hiyo Allah kaweka hii sheria akaiteremsha, na bila shaka imesaidia kuondoa mzozo, maana anapokufa mwenye nacho panakuwa pana mengi. Walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kila mtu tumemjalia wa kumrithi, wenye kurithi kilichoachwa na wazazi wawili au ndugu wa karibu. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao muna mafungamano nao ya kiapo, mmetengeneza undugu. Faatuhum nasibahum, wapeni sehemu yao. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, Allah anashuhudia kila kitu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Wanawake wanatakiwa wawe chini ya usimamizi wa wanaume. Kwa nini Allah akapendelea hivyo? Nasema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya vigezo ambavyo Allah akawazidishia wengine juu ya wengine. Baadhi yenyewe ni hizo jinsi mbili au jinsia mbili. Allah ameifadhilisha jinsia ya wanaume kuliko ya wanawake. Kwa hiyo hawa waliofadhilishwa ndo wamepewa jukumu la usimamizi. Na sababu ya pili, wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu wameshurutishwa wanaume ili kuwadhibiti au kuwamiliki wanawake, wameambiwa watoe mali zao. Kwa hiyo ndo sababu ya pili, wanaume wamefadhilishwa kuliko wanawake, na wanaume wameambiwa wawachukue wanawake wawe karibu nao kwenye ndoa kwa kuwapa chochote, mahari. Kwa hiyo hao wa wanawake wanatakiwa wawe na heshima na taa kwa waume zao. Fasalihatu, basi wale wanawake wanaotaka wasifiwe kwa wema, wanawake wema, qanitatun, ni wale wenye utiifu.
Kwanza wamtii Allah Mola wao, wamtii Mtume, na wawe watiifu kwa wale waliowekwa juu yao, kwa baba yake, kwa mume wake, kwa kaka yake, kwa nani. Asiwe yeye ndo mwenye sauti ya juu, mwenye maamuzi. Kawekwa chini ya uangalizi, aheshimu maamuzi yake. Fasalihatu, basi wanawake wema wanaopenda wasifiwe na wema, qanitatun, ni wale wanawake watiifu mbele ya Allah, ndo wanakuwa wema. Hafidhatun lilghaibi, wenye kujihifadhi hata kama waume zao hawapo. Sio anajihifadhi anajiheshimu kwa sababu mumewe yupo, akiondoka na yeye yuko huru. Hapana, anajihifadhi akiwepo mumewe au hayupo mumewe, analinda heshima yake na heshima ya mumewe. Bima hafidha Allah, wanafanya hivyo kwa sababu Allah amewaamrisha wafanye hivyo. Hao ndo wanawake wema, wanajua haki ya Mola wao, wanajua haki ya walio juu yao, na wanatii kwa sababu Allah amewaamrisha watii. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnaogopea uasi wao, yani wanakuwa wanaondosha uaminifu au wanakuwa ni wenye kufanya makosa kwa waume zao, hawawaheshimu, hawawatii. Faidhuhunna, nyinyi wenye dhamana ya kuangalia, qawamun, hatua ya kwanza, faidhuhunna, wanasihini, wapeni mawaidha. Kama kalelewa hivyo kimawaidha mawaidha, basi mnapoona ana misbehave, mpeni mawaidha, mumnasihi. Haikupasi binti kufanya hivyo, tulia bibie, unapaswa ufanye hivi, uwe hivi, uwe hivi, kwa sababu hii hoja hii, Allah kataka hivi, Mtume kataka hivi, Uislamu umetufunza hivi. Kama ana athari ya imani, mawaidha yanatosha kumnyosha akakaa kwenye fomu. Hatua ya awali kwa mwanamke anayekuwa chini ya muangalizi wake ana misbehave, Allah amesema kuweni mnawapa mawaidha, na nyie msiwe wakali sana kwao. Faidhuhunna, wapeni mawaidha. Mawaidha kama hayakufua dafu, wahjuruhunna fil madaji. Hatua ya pili, kumuonyesha kwamba unachofanya si sawa, sijaridhika nacho. Wahameni malazi. Yani ni adabu pia, katika adabu ya kumtia mwanamke, kumnyima haki yake tu ya ndoa. Siku yeye kapagawa anataka, mwambie sitaki, ndo hiyo. Kama na hili nalo halikufua dafu, maana anasema wewe unamfundisha kuku kutaga, basi kama na hili halikufanya kazi, wadhribuhunna, wachapeni. Hatua ya tatu hiyo. Hatua ya kwanza ni mawaidha. Hatua ya pili umnyime kitanda, umuhame kitanda, ni lugha ya istiara. Na hatua ya tatu unaweza ukamchapa, kumuonyesha alichofanya sicho. Alafu hatua za awali zishapita, hajasikia, basi unatumia hiyo hatua ya tatu, wadribuhunna, wapigeni. Fa in ata'nakum, kwa hatua yoyote ile mtakayochukua, kama hii ya kwanza ya mawaidha, karidhika, katulia, karudi, basi wewe usiwe sababu ya kumrejesha kule kwenye kile ambacho wewe kilikukera. Fa in ata'nakum, kwa mfano umempa mawaidha, umemgomba jambo, akakubali kutii, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia nyingine ya kudumisha ule mzozo, mtafaruku, misunderstanding. Yani muwabembeleze bembeleze, ndo walivyolelewa na ndivyo walivyoumbwa. Yunashau fil hilya wa hiya fil khisami ghairu mubin. Kwa hiyo mkae nao vizuri. Ukimpa mawaidha katulia kwenye lile ulilomgomba, basi tena unatakiwa na wewe umaintain hiyo hali, usije ukamruhusu au ukatengeneza mazingira ya akarudi kule kule tena, naye ukampandisha hasira. Toka hapo sababu ndogo tu anakasirika. Kwa hiyo ujitahidi nawe. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia aya yake kwa kusema inna Allaha kana aliyan kabira. Pamoja na kwamba mmeruhusiwa kuwachapa, lakini Mtume kaainisha sio umpige mpaka unamng'oa meno. Yaani kakukera unasema wewe unazingua kichwa ndini mpaka meno yanang'oka. Sio hivyo, unamchapa kidogo, pigo ambalo halimjeruhi, halimtoi damu wala halimvimbishi pahala. Umefahamiana eh? Yaani ni kumuonyesha tu umenikosea, ninakutia adabu. Inna Allaha kana aliyan kabira. Msije mkaona mmeruhusiwa mpaka kuwapiga mkawapandia juu tena. Mkiwapandia juu mpaka ikafika hadi ya kwamba mnawadhulumu, mjue nyinyi mkijiona mko juu, Allah yuko juu zaidi juu yenu nyinyi. Hiyo mwisho aya imemalizia na onyo. Mmepewa usimamizi, lakini pia muwe na uadilifu na insafu kwenye usimamizi huo. Mkipitiliza, kwa sababu nyinyi mko juu, Allah yuko juu yenu. Inna Allaha, hakika ya Allah, kana aliyan, yeye ndio yuko juu, kabira, alafu ni mkubwa. Kwa hiyo huo ukubwa wewe uliopewa cha mtoto tu, juu yako yuko aliye juu na ni mkubwa, uogope na wewe kwenye dhamana hiyo uliopewa uitendee haki, usije ukapitiliza. Ukipitiliza yuko aliye juu yako, utapambana naye. Allah siku zote tunasema kajiweka katika nafasi ya utetezi wa wale wanyonge kama mayatima, wanawake, walemavu, nani. Wewe kumdhulumu mtu kwa sababu ya unyonge wake, Allah anapambana na wewe. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, mtakapoogopea ugomvi unaotishia mpasuko baina yao, kwamba ndoa imetetereka, bibi lake bwana lake, amani ndani ya nyumba imeharibika au imetoweka, mkiogopea stage hii, bila shaka haya ya awali yaliyozungumzwa kwenye aya tuliyopita, haya yako kwenye management ya nyumba yenyewe. Mambo ya ndani ya nyumba, wahusika ni wenye nyumba wenyewe, bibi na bwana. Matatizo madogo madogo wanatakiwa wayasuluhishe wenyewe ndani. Hizi hatua zote zinafanyika ndani. Siri za nyumba hazitolewi nje zikauzwa zikasambazwa. Lakini sasa inakuja stage haya wahusika wenye nyumba yamewashinda, na maadamu yamewashinda, wanaweza wakaliacha litote wagawane mbao. Ndio hiyo in khiftum shiqaqa bainihima, mtakapoona ugomvi umekuwa mkubwa unatishia mpasuko, kuvunjika kwa nyumba, fab'athu hakaman min ahlihi, tafuteni mpatanishi mmoja kutoka kwa jamaa wa mume, wa hakaman min ahliha, na mpatanishi mwingine kutoka kwa jamaa wa mke. Walipoozeshwa walijumuika watu wa pande mbili kwa furaha kabisa, wakasoma hutuba, nasaha zikatolewa. Katika maisha watu hawaachi kukwaruzana, kukoseana. Pakitokezea mgogoro umekuwa mkubwa kwenye nyumba, jamaa wa pande zote mbili ndo wanatakiwa wauzimue, wasuluhishe. Lengo sio hawa watu wafarakane. Kaingia shetani, pametokea ugomvi, nyinyi mutatue tatizo, waendelee kubaki na amani na mapenzi. Kwa hiyo suluhisho baada ya kushindwa wanandoa wenyewe, Allah anasema likiwa kubwa limewashinda wanandoa wenyewe, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni mtu aliye wise kutoka upande wa mume, yani mtu mwenye busara, mwerevu, ana ilmu, anaheshimika.
na upande mmoja wa mwanamke mwenye sifa za kutatua tatizo hilo. Hawa washughulikie mgogoro, mzozo, ugomvi, wawapatanishe watoto wao au ndugu zao. Iyurida islaha, kama hawa waliochaguliwa wapatanishi seriously watakusudia kutengeneza nyumba ya watoto wao, yuwaffiqi llahu bainahuma, Allah anakuwa ni watatu, anawapa taufiki, suala litakuwa jepesi, wataweza kuondosha mgogoro. Wakiwa na nia nzuri, wanataka kweli kusuluhisha, Allah anaweka taufiki, anawawafikisha. Inna Allaha kana aliman khabira, Allah ana elimu ya kujua kila kitu na anajua au ana habari na yanayoendelea kwenu. Hakuna kinachofanyika akawa hajui. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Walikullin ja'alna mawaliya, walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kila mmoja tumemjalia warithi mawali, yani walikulli insani, kila binadamu awe mwanamme au mwanamke, ja'alna asabatan yarithuna malahu, tumemjalia maasaba watakaorithi mali yake. Kila binadamu akifa, Allah kapanga akifa huyu, watu fulani wana haki ya kumrithi, ndo hao asaba, ndo mawalia. Yarithuna malahu, walioteuliwa walioidhinishwa kurithi mali ya aliyeondoka, wanarithi mimma taraka alwalidani, katika kilichoachwa na wazazi wawili. Mmoja katika wazazi wawili kaondoka, wameainishwa wa kumrithi, iwe kaondoka baba au kaondoka mama. Wal aqarib, na ndugu wa karibu, ukiacha watoto kumrithi baba yao au kumrithi mama yao, wako wengine Allah kawaainisha wanaingia kwenye mirathi hiyo, kama mume kumrithi mkewe au mke kumrithi mumewe na wengineo waliotajwa. Minal mirathi, haya Allah ameyapanga katika mirathi. Umiliki wa mali na tasarufi ya mali hiyo unakuwa huko kwa mwenyewe aliyeimiliki, aliyechuma. Kama baba yupo mwenyewe ndo anamiliki mali yake, maamuzi ya matumizi, makadirio ya mapato na matumizi anayo mwenyewe. Lakini atakapoondoka, Allah akaweka utaratibu, kile ambacho alikuwa anakimiliki aliyeondoka sasa kitahama kwenye tasarruf, kitaenda kwa warithi wake, huyu atarithiwa. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao muna viapo nao, yamini zenu zimekufungamanisheni baina yenu na wao, faatuhum nasibahum, wapeni na wao sehemu zao. Yani kuna watu sio warithi, lakini hapo mwanzo wa Uislamu, kama tuseme baada ya hijra, walipotoka watu Maka wakahamia Madina, ni kwa amri ya Allah. Kitendo hicho ndo kinaitwa hijra. Madina kulikuwa kuna tatizo kubwa au matatizo makubwa. La kwanza, Madina ilikuwa inatawaliwa na Wayahudi ambao wamewagawa wenyeji wa Madina walio wengi Waarabu, na wakawa wamethubutu kuwagombanisha, hasa yale makabila yenye watu wengi zaidi kama Ausi na Khazraj.
Kwa hiyo maisha yao yalikuwa yako tabuni. Kugawanyika kwao na kugombana kwao wenyeji kukawa kumewapa access Wayahudi wachache wa kuitawala Madina yao kiuchumi, kisiasa, kijeshi na kila kitu. Umetumia ile principle maarufu divide and rule. Walikuwa wanajitahidi sana wale wenye busara katika watu wa Madina kujinasua kwenye hii hali, lakini walikuwa wamezidiwa na Wayahudi. Ilikuwa inashindikana wao kukaa pamoja wakatengeneza itifaki au maridhiano wawe kama ndugu, ilikuwa inashindikana. Wanagombanishwa na wanagombana. Walikuwa wanapenda wawe na maamuzi kwenye nchi yao, lakini walinyimwa nafasi hiyo. Kwa hiyo wenye nguvu walikuwa ni Mayahudi wachache kiidadi, lakini walikuwa wana uwezo mkubwa wa kuitawala jamii yenye watu wengi. Kwa hiyo hili lilikuwa ni tatizo. Tatizo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyekuwa ni mtu wa Maka, kaingia na wahamiaji wengi pale, immigrants waliotoka kwao Maka kwa amri ya Allah wakahamia Madina. Wamekuja Madina ni ugenini, hawana ndugu, hawana jamaa, hawana mali, hawana mradi, hawana nyumba, hawana chochote. Na mara nyingi tatizo la wahamiaji huwa linazaa shari. Kama mnasikia kuna kipindi fulani Wajerumani walikuwa wanaandamana, Ujerumani yao imevamiwa na watu wa kigeni, hasa kutoka Afrika. Wanakuja pale, wanafanya kazi, wanapata maisha. Wazawa Wajerumani wanazaliwa, hawana kazi, inaleta chuki fulani. Wakawa wanaandamana, wanafanya fujo, kuna vifo vya siri siri, watu wanakuwa wanauawa. Hata Afrika ya Kusini tu hapo ilitokezea wageni kutoka Tanzania na nchi nyingine wakawa wanalalamikiwa, wao ndo wana maisha, wenyeji hawana kazi. Sasa Mtume kahamia Madina, kahamia sio peke yake, na watu wengi waumini waliohama kutoka Maka kuja Madina. Tatizo la uhamiaji nalo likawa ni kubwa. Kwa hiyo kwa busara za kiuongozi na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni muweza wa uongozi, yeye akachukua hatua kadhaa. Kwanza alipofika aliandika katiba, kile kitu ambacho kwa lugha zetu za leo tunakiita katiba. Aliandika utaratibu na fikra ya utaratibu huo akaiuza kwa watu wote wa Madina. Kawauzia, sio kwa pesa. Kuuza fikra, mnafahamu nikiongea hivyo. Jamani, na idea hii mnaonaje? Mimi nimekuja hapa lakini Madina ni yenu na mimi ni yangu, maana ndo nipo. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu wa makubaliano, maana nyinyi mna dini yenu, siwezi kuwalazimisha kuingia kwenye dini yangu, na kuwalazimisha watu waache lao kwa nguvu pia ni mgogoro huo. Kwa hiyo katengeneza Mtume makubaliano maalum ya kimaandishi, wakasaini Wayahudi, wakasaini wenyeji Ausi na Khazraji, wakasaini na watu wengine kwamba Madina sasa ni yetu sote. Tutengeneze utaratibu wa kwamba tusiharibu, tusijivurugie kwenye eneo letu tunapoishi. Kwa hiyo sote kwenye suala la uzalendo tuwe wamoja, tukubaliane kwa amani na vita kuihami Madina yetu. Likitokea jambo la gharama, tunagharimika sote. Mayahudi walisaini mkataba huo na watu wengine wale Aus na Khazraji wakasaini mkataba huo kwa mujibu wa makabila yao, na kila kabila lilikuwa lina viongozi wake. Kwa hiyo Mtume akatengeneza utaratibu wa makubaliano kwamba hichi ni kitu chetu sote, sote kwenye masala ya nchi tuwe kitu kimoja. Wakakubali. Tatizo hili la wahamiaji wageni na wenyeji, Mtume nalo akalitatua, kwa sababu wenyeji walimkubali wote, Ausi na Khazraji Wakamkinai kuwa ndo kiongozi na wakampa bai'a. Akatoa agizo lake Mtume, kila mwenyeji wa Madina achukue ndugu yake mmoja mgeni akae naye kama ndugu. Kwa Mtume alitengeneza utaratibu wa kuwapanga undugu Muhajirina na Ansar. Kila mwenyeji achukue mtu mmoja mgeni akae naye kama ndugu yake, kwa sababu hawa wahamiaji huko walikoondoka wameondoka kivita, hawakuruhusiwa kuchukua hata shilingi mfukoni. Kwa hiyo wamekuja pale wao kama wao, wengine wamekosa wake zao wamewaacha Madina, na wengine ni wanawake wamewakosa waume zao wamewaacha kwa sababu wao wameona haki kwenye dini wakaja, waume zao hawakukubali, mali zao wakanyang'anywa. Kwa hiyo wamekuja pale Madina wageni wageni, mizigo. Kwa hiyo wakatengeneza Mtume undugu kati ya wenyeji na wageni. Kwa hiyo kila mwenyeji akajichukulia mgeni mmoja akawapanga undugu, huyu ni ndugu yako. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo la kidini, Mtume wa Mungu kaamrisha hivyo, watu wakauchukulia ni undugu kweli, mpaka wakaona huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo masala kama kafa mmoja, mwenzake anamrithi. Kwa hiyo kulikuwa kuna makubaliano kama hayo, ndo hao ambao Allah anawazungumzia, walladhina aqadat aymanukum, wale ambao mna makubaliano muafaka wa kiapo kwamba hawa ni ndugu zenu, faatuhum nasibahum, wapeni sehemu yao. Na hii ilikuwa imeshuka mwanzo kabla ya zile aya za mirathi. Kwa hiyo kama mlikuwa mmekatibiana kitu hivi, tekelezeni mikataba kama ilivyokonya aya ya kwanza ya sura ya 5, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, yani walladhina halaftumuhum fil jahiliya. Pia kuna jingine hapa, naam, sio hiyo ya muhajirina tu na ansari. Kuna wengine walikuwa wana makubaliano haya tangu wakati wa ujahilia. Mtu anawezekana si mwenyeji wa Madina, lakini kaja Madina kutafuta maisha, akaishi chini ya makubaliano halafi, hilfi ya mtu. Kwa hiyo hawa ambao hapa si kwao, lakini kaja kafikia kwa fulani au kwa familia fulani, wakaweka makubaliano ya undugu. Makubaliano yao yaliyokuwa yanawekwa ala nusrati wal irthi, pakitokezea vurugu tutakuwa tuko pamoja katika kujilinda, ikitokezea msiba, amefariki mtu, basi tutarithiana. Wakakubaliana hivyo. Walladhina halaftumuhum, wale mliokubaliana nao kwa kiapo, fil jahiliya, wakati wa ujahilia, kabla ya Uislamu, ala nusrati wal irthi, mmekubaliana kuhamiana wakati wa shida. Na wakati ule mavamizi yalikuwa ni jambo la kawaida, familia fulani inavamiwa au kabila fulani linavamiwa. Kwa hiyo walikuwa hutia makubaliano, jamani, tukubaliane, tukivamiwa tusaidiane nusra, mkivamiwa nyinyi tunasaidiana, tuwe pamoja kwa shida na raha, kwa amani na vita. Wanaweka makubaliano hayo. Kwa hiyo wale mliokubaliana wakati wa ujahilia kwamba mtakuwa pamoja katika kujilinda, mtakuwa pamoja katika urithi, faatuhum hadhahum, wapeni sehemu yao kama mlivyokubaliana, min almirathi, katika mirathi. Waqad kana hadha, agizo hili lilikuwa fi ibtidai lislami, mwanzo wa Uislamu, mwanzo wa maisha ya Uislamu Madina pale, sio Maka. Thumma nusikha, halafu makubaliano haya au maelezo haya yamefutwa, utekelezaji wake haupo baada ya kuja zile hukumu za mirathi. Qala al-Hasan, amesema mwanachuoni Hasan al-Basri, kana ar-rajulu, alikuwa mtu yuhalifu ar-rajula, anafungamana kwa kiapo na mtu mwingine, laisa bainahuma nasabun, mafungamano haya yalikuwa hakuna nasabu baina yao, si ndugu, lakini wanakubaliana Makubaliano yenye uzito wa kiapo, na wenyewe walikuwa wanaheshimu makubaliano kama haya. Fayarithu ahaduhum al-akhar, kwa jinsi walivyokuwa wanakubaliana, mmoja wao akifa mwenzake anamrithi. Fanasakha Allahu dhalika biqaulihi, makubaliano hayo yaliyoelezewa hapa Allah ameyafuta utekelezaji wake, maana kimaandishi ndo yapo, lakini ameyafuta utekelezaji wake akasema, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin, kwenye Suratul Ahzab. Wale ambao wanaungana kwenye nasabu, kwenye rahim, hawa ndio bora kurithiana kuliko wale ambao wana mikataba ya kiurafiki tu. Kwenye masala ya urithi wa mali wanarithi wale ambao wameungana kwenye nasabu na sio muungano kama huu wa makubaliano tu, tuwe rafiki turithiane. Ulul arham ni wale ambao wako kwenye uvyawa mmoja, wale ndo wanarithiana. Waqala Ibn Abbas, na mwanawachuoni mwingine Ibn Abbas amesema, kana almuhajiruna, walikuwa wale wahamiaji wa kutoka Maka, hina qadimu almadina, walipokuja Madina, mwanzo walikuwa yarithu almuhajiriyu alansariya, kama anakufa mwenyeji wake Ansari, huyu muhajiri anamrithi mwenyeji wake yule ndugu yake alopangiwa. Duna dhi rahimihi, kinyume na mtu ambaye wako pamoja kwenye uvyawa. Bil ukhuwati allati, walikuwa wanarithiana muhajirina na ansar kwa ule undugu ambao akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainahum, Mtume aliwapangia udugu huo baina yao baada ya hijra. Falamma nazalat, ilipoteremka aya walikullin ja'alna mawaliya, ambayo ndo hii, kila mtu tumemjalia warithi. Nusikhat, hii hukumu ya undugu wa urafiki na mikataba ilikuwa imefutika, wanaorithi wakawa ni ndugu wa uvyawa tu. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, eleweni Allah kila kitu anashuhudia, anaona yanayojiri hapa na anahifadhi kumbukumbu, hakosei, hasahau, haghafiliki. Yani inna Allaha, hakika ya Allah, muttali'an ala kulli shay, anaona kila kitu. Wasayujazikum alaihi, na kila kinachojiri kwenu mujue hicho Allah atakuja kukilipa. Hakuna kinachofanyika kikapotea au kikasahauliwa. Kwa hiyo muwe makini, kuweni waangalifu. Allah anashuhudia kila mnachokifanya, anakihifadhi, na siku ya malipo atakuja kukulipeni. Thumma bayyana taala, alafu akabainisha Allah mtukufu, anna rijala, kwamba wanaume yatawallauna amra nisai, ndio waliopewa dhamana ya kusimamia mambo ya wanawake. Kwa hiyo kaoa mwanamme, mambo ya usimamizi wa nyumba yanakuwa ni ya mwanamme. Mwanamke aliyeolewa amelazimishwa amtii mumewe, awe chini ya taa ya mume. Fil mas'uliyati wa tawjihi, mwanamme ndo kapewa dhamana ya kusimamia majukumu ya nyumba ya mkewe na wanawe. Wa tawjihi, na mwanamme ndiye aliyepewa dhamana ya kumchunga na kumuongoza, kumuelekeza mkewe, vipi waishi, vipi wafanye kwenye mambo ya dini na ya dunia na ya akhera pia. Dhamana ya uongozi nyumbani ni ya mwanamme. Faqala, Allah akasema hivi, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wawasimamie wanawake, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Kuna sababu ilitokea aya hii ikashuka. Nasema ruya, imesimuliwa hadithi anna Saad ibn Rabi'a, kuna bwana mmoja anaitwa Saad ibn Rabi'a, Wa kana naqiban min nuqabai al-ansari, huyu bwana alikuwa ana dhamana miongoni mwa wenye dhamana, viongozi wa Kiansari, watu wa Madina. Alikuwa ni mtu mwenye hadhi fulani hivi, mtu maarufu Madina, anaitwa Saad ibn Rabia. Huyu bwana nashazat alaihi mraatuhu, alikosewa na mkewe. Hiyo nushuz ni uasi, mwanamke anafanya kitu mume hapendi, na sheria pia itakuwa haikukubali, ndo nushuz, uasi wa nyumbani. Kwa hiyo huyu Saad ibn Rabia alitovukiwa nidhamu na mkewe, na bila shaka ni mtu mwenye heshima yake, anajua kukaa vizuri na mke, Muislamu mzuri, kama mawaidha keshatoa, lakini wakati mwingine na ndugu zetu nao hujifanya hamnazo. Kwa hiyo bibi kaja juu, kafanya sivyo, mpaka mume kakasirika, akaonyesha hasira zake Saad ibn Rabia. Kisa chenyewe ni kilikuwa hivyo, anna Saad ibn Rabia wa kana naqiban min nuqabai al-ansari, alikuwa ni mtu mwenye hadhi maalum katika hadhi fulani katika viongozi wa Kiansari. Nashazat alaihi imraatuhu, alikosewa heshima na mkewe. Mkewe anaitwa Habibatu binti Zaid, Habiba mtoto wa Zaidi, kavunja heshima ya mumewe Saad ibn Rabia. Falatamaha, akamchapa kibao. Saadi kamchapa kibao mkewe. Mke katoka kenda kwa babake kushtaki, analia, kosa lake halioni, anaenda kutafuta kiki. Watu wa mjini wanasema anaenda kutafuta kiki, enda kwa babake, shapigwa kibao, kaenda kwa babake. Fantalaqa abuha maaha, baba akashika mwanawe mkono na yeye anaenda kushtaki. Maana ndo mambo yanayotokea kwenye familia. Baba yeye mwenyewe anakuwa naye hamnazo, anampenda mwanawe. Kwa hiyo yeye sasa yuko shauri moja na mwanawe, aende akamshitaki mkwewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo binti kenda kwa babake kushtaki, na huku analia, kapigwa. Baba akachukua mwanawe akamshika mkono, wakafatana, wakenda kwa Mtume. Fantalaqa abuha, baba yake huyo binti akatoka, maaha, pamoja na mwanawe huyo binti aliyepigwa, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakenda kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kushtaki bila shaka. Faqala, walipofika kwa Mtume, na mwanamke tena aambiwe nini hapo? Haachi kulia hapo ili atengeneze uzito kwenye kesi. Faqala, akasema yule baba wa huyo mwanamke, baba yake Habiba, mzee Zaidi huyo, akasema afrashtuhu karamati, nimempa mwanangu alale naye, analala naye, falatamaa, alafu wanampiga kama hivi. Nimemheshimu kumpa mwanangu, anaenda kunipigia mwanangu, bamkwe huyo. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliyopewa kesi akasema katika kuamua kwake, la taktassa minhu, na kuhakikishia nitamleta hapa mumewe Saadi, mwanao alipize kisasi. Na Mtume alikuwa hapendi wanawake kupigwa. Hata yeye aligombana na mwanawe Aisha siku moja, ndo mambo ya nyumba hayachi migogoro. Aisha kaleta purukushani, kaja Abubakari, na Abubakari anampenda Mtume. Abubakari akamchapa kibao mwanawe, kumwambia awe na adabu kwa mumewe. Mtume naye kaja juu, ambia nimekuita hapa upatanishe ugomvi bwana, sijakuita upige mwanamke. Unaona? Anasaidiwa yeye, lakini akakataa swala la kupigwa mwanamke. Nimekuita hapa utupatanishe mimi na mwanao. Yaani yeye ndo Mtume, lakini atafuta upatanishaji kwa baba mkwe, kampa baba mkwe nafasi yake, na baba mkwe kaja akachukua hatua, lakini hatua hiyo Mtume hakuipenda. Nimekuita hapa bwana utupatanishe, sijakuita unipigie mke wangu. Unaona? Kwa hiyo kuja kuletewa kesi, Saad ibn Rabi kampiga mtoto wa kike, Mtume akasema la taktassa minhu, na kuthibitishia mwanao nitampa ruksa alipize kisasi, nitamwita huyo mumewe na yeye aje ampige kibao. Fanazalat, kabla ya Mtume hajatekeleza alichokusudia, ikashuka hii aya mpaka mwisho, arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun lilghaibi bima hafidha Allah, mpaka mwisho wa aya. Sasa baada ya kushuka aya, Mtume akamuita, akamwambia yule aliyekuja kushtaki, baba wa mtoto wa kike. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, aradna amran, sisi tulishaazimia kufanya jambo, kuchukua hatua. Wa arada Allahu amran akhar, lakini na Allah naye kataka tofauti na tulivyotaka sisi. Sasa anamkoza, anamnasihi yule aliyeshtaki awe radhi kwamba tuliazimia tuchukue hatua kwenye kesi hii. Aradna amran, Mtume anasema, anamwambia nani? Anamwambia Zaidi baba yake Habiba, anamwambia aradna amran, sisi tuliazimia tufanye kitu hapa kwenye hii kesi, tumtie adabu huyu mwanamme. Wa arada Allahu amran, lakini na Allah kataka na yeye vingine tofauti na tulivyotaka sisi. Walladhi arada Allahu khair, na mimi nakunasihi ile alilotaka Allah ni bora tulikubali hili kuliko lile tulilopanga mie na wewe. Yaani mie na wewe kwa Allah hatuna sauti. Kwa hiyo naakhirisha ile ahadi yangu ya kwamba tumpe nafasi alipize kisasi. Allah kataka tofauti. Allah kataka heshima iwepo kwa mume. Mmefahamu hiyo statement eh? Kesi ilitokea, Mtume akawa ana azma ya kuifanyia maamuzi, lakini aya ikaja na maamuzi tofauti, na Mtume akamnasihi yule mlalamikaji akubaliane na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hayo ndiyo kheri. Wazee wa zamani walikuwa wanayatambua masala ya nyumba, wanajua mikiki ya wanawake. Kwa hiyo akenda mtoto wa kike peke yake nyumbani, auliza mumeo yuko wapi? Ushaachwa? Talaka iko wapi? Ah, sijaachwa. Tatizo nini? Arudi kwa mumeo. Kwanza wanamrudisha, sisi tutakuja asubuhi. Kwa hiyo arudi kwa mumewe, alafu asubuhi wanakwenda wanazungumza kesi, wanapatanishwa, yanaisha. Lakini siku hizi dini hakuna, na bahati mbaya hata yale maadili pia, wachilia mbali hiyo dini, elimu ya dini hatuna, hata yale maadili yamepotea. Sasa hivi mtoto wa kike akipeleka kesi japo ya uongo, wazee wake wanaambia haja kuchukua kwenye mbuyu huyo, una kwenu, kaa pale, chumba chako kile pale. Yaani mume hapewi nguvu yake, anaonekana katili, mshenzi. Hata kama akakosewa yeye, kesi itakwenda kwake. Sasa haitakiwi hivyo nidhamu ya kiutendaji. Mbona watoto wenu mnaowapeleka jeshini wanapewa adhabu za kijeshi, hamlalamiki? Si mnawapenda? Jeshi linalea vizuri, nidhamu ya hali ya juu inakuwepo. Umefahamiana? Kwa hiyo na masala ya kisheria, sheria inachukua nafasi yake, itawale sheria. Msimpe kichwa mtoto wa kike. Kaja na lalamiko, tafuteni msingi wa lalamiko, fatabayanu, alafu wapatanisheni. Kumwambia tudai talaka hakufai, si mwanamme, sio suluhisho. Lengo muwapatanishe, watulie, wakae na maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo bwana akamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtuliza Zaid, ijapokuwa mwanawe kapigwa, lakini ikaonyesha picha kama alistahiki yapigwe, kwa sababu huyu mume hajampiga siku zote hizo, kuna sababu imetokea, kachukua hatua ili pawa yake ionekane. Umefahamiana? Haya, arrijalu qawwamuna ala nisai, ndio kauli ambayo ilimfanya Mtume au withdraw maamuzi yake. Wanaume wamepewa kawama, pawa ya kusimamia nyumba.
Wana serikali ndogo kwenye familia zao, ni maraisi nyumbani mwao. Sasa yeye ndo muamuzi wa mwisho, anataka afanye jambo anyooshe vile anavyotaka yeye, nataka nyumba yangu iende hivi, iende hivyo. Asikilizwe mume kwenye nyumba yake na asaidiwe kutuliza hali ya hewa ikitibuka, sio musaidie kuitibua hali ya hewa mpaka nyumba ivunjike. Hairuhusiwi hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume wamepewa usimamizi juu ya wanawake. Yani hum qaimuna alaihinna, wanaume ndio wanaowasimamia hao wanawake. Bil amri wan nahyi, kwa kuamrisha wawaamrishe mambo ya haki yaliyoelekea yenye insafu, na kwa kukataza wakataze. Mimi mke wangu jambo hili sitaki, mke aelewe huyu bwana hili jambo hataki, hasa likawa linafungamana na sharia, sharia inamuunga mkono. Mwanamke hatakiwi awe muasi, atii. Walinfaqi wataujihi, pia mwanamme ni msimamizi wa nyumba kwa kutoa huduma za matumizi. Infaq ni expenditure, atoe huduma za nyumbani, watu wale wakae pazuri, wavae, wafanye kila kitu, wakiumwa atibu. Kapewa mwanamme jukumu hilo. Wataujihi, na mambo ya maelekezo, miongozo, mwanamme ndo anayetoa muongozo nyumbani kwake mwenyewe. Kesha format, nataka mimi system ya uendeshaji nyumbani mwangu iende hivi. Sasa yeye ndo kiongozi, afuatwe, asikilizwe. Kama yakumu alwulatu ala raia, dhamana ya mume nyumbani kwake kwenye familia yake ni kama dhamana ya maraisi kwa raia wao kwenye nchi zao. Nchi ndogo ni familia ya mtu, kwa hiyo baba wa familia ndo rais hapo wa nchi yake. Mnafahamu vizuri eh? Sasa na rais naye hatakiwi awe mzembe, yupo yupo tu, anatakiwa awe na maarifa, hikma. Kwa upole atakuwa mpole, akiona upole unamharibia, ndo maana tena anapanda, anatumia pawa yake, anaondosha upole kidogo. Wakati mwingine anaongea kwa ukali. Sasa akitoa ukali wake, walio chini yake wawe wapole, sio na wao wamzidi kwa ukali, wapande juu, ndo yataenda yale mambo. Amepewa dhamana ya usimamizi wa nyumba mwanamme. Kwa nini akapewa mwanamme? Isiwe huru tu mwenye kumzidi mwenziwe ndo awe kiongozi. Allah anasema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Hizi jinsia mbili, baadhi moja ya wanaume Allah kaifadhilisha kuliko baadhi ya pili ya wanawake. Wanaume wamefadhilishwa. Wa bima anfaqu min amwalihim, jengine sababu ya pili, wanaume wamepewa wao amri ya kutumia, kuendesha mambo yote yanayohitaji gharama. Dhamana ya gharama za uendeshaji ni mwanamme, kwa hiyo lazima aheshimiwe. Naona mambo jinsi yalivyo magumu huko nje. Sasa siku hiyo kakosa, siku mbili tatu kaleta samaki wa kipande, siku akileta dagaa, mwanamke anakuja juu, mimi ndo akulisha dagaa, umeniona lakini nilivyo. Siku zote unakosa wewe tu, mwanamme gani suruali? Hatakiwi mwanamke awe hivyo, ajue mazingira mengine magumu huko nje. Wewe umepata hilo dagaa, mwingine anakamua kwa matembele kama hakuyakosa kabisa pia. Kwa hiyo nidhamu ni jambo la msingi. Kaambiwa mwanamme yeye ndo atoe matumizi. Sasa umzingatie, umfikirie na yeye hali yake. Siku nyingine yanabadilika, mapato na matumizi yanakuwa hayafanani. Mapato madogo lakini matumizi makubwa. Sasa kama wewe hujafikia kiwango cha matumizi yako, huyu mtoaji wa matumizi kiwango chake cha mapato kiko hivi leo. Haya ni masuala ya kuridhiana, kuvumiliana. Wamelazimishwa wanaume ndio wawe na jukumu la usimamizi na jukumu la kuprovide huduma. Yaani, kwa nini wanaume wamepewa dhamana ya usimamizi wa nyumba?
Bisababi ma manahahumullahu min alaqli watadbiri, Allah amewafadhilisha wanaume akawatunukia uwezo mkubwa wa kutumia akili zao kuliko wanawake na mpangilio wa mambo ya uendeshaji. Wana uwezo mkubwa wanaume kuliko wanawake, japokuwa wenyewe wanasema wakiwezeshwa wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza. Sasa sijui nani anawawezesha mpaka wakawazidi wanaume. Wa khasahum bihi min alkasbi walinfaq, Allah amewapa jukumu hilo maksusi wanaume, wao ndo wenye dhamana ya machumi na matumizi. Fahum yaqumuna ala nisa, kwa hiyo wao ndo wamepewa jukumu la kuwasimamia wanawake. Anachuma alafu anachokipata ni kwa maslahi yake na wanaomlazimu, mke, watoto. Majukumu wamepewa wanaume wawasimamie wanawake, bilhifdhi, kwa kuwalinda, kuwahifadhi, wariaya, kuwachunga, walinfaqi, wawahudumie, wataadibi, wawafundishe dasturi nzuri, adabu, wawafundishe mwenendo mzuri, watu wanaishi hivi. Ni jukumu la wanaume. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, watafdilu lirajuli likamali alaqli wa husni tadbiri, kilichopelekea afadhilishwe mwanamme, mwanamme kafadhilishwa kwa sababu akili yake imetengemaa zaidi kuliko akili ya mwanamke, na halafu mipango na mikakati ya mwanamme ninakuwa imara zaidi kuliko ya mwanamke. Mwanamke ana akili na ana uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini ni mwepesi wa kutoa maamuzi. Anafikiri kinachokuja katika fikira sasa hivi, yeye hata hafikirii, je, hichi tukiamua baada ya wiki itakuwaje? Patazaliwa nini tukiamua kufanya hivi? Je, itakuwa athari yake baada ya miaka miwili ni nini? Hafikiri mbali, anachokiona sasa hivi ndo hicho hicho. Yaani ukimkera, hasira zikipanda juu, akili ikimwambia dai talaka we, anang'ang'ania, andika andika, hutoki kama hujaniandikia, alafu iandike uone. Yeye ndo anakuwa mlalamikaji, niacha kwa sababu hakuna hakuna sababu. Vipi, si ulidai? Unaona, ana akili, anafikiri, lakini fikira zake yeye huwa inamtosha pale inapokuja tu, hana uoni wa mbali. Lakini mwanamme ukimwambia jambo anaweza akakaa kwanza, analifikiria, analipangilia, analitizama leo, kesho, mwezi ujao, mwakani, miaka mitano ijayo. Akitoa maamuzi yanakuwa mazuri zaidi, yanatija, tofauti na mwanamke. Kwa hiyo mwanamme kafadhilishwa kwa sababu hiyo, Allah kampa zaidi uwezo wa kiakili na mipango yenye maslahi kuliko alivyompa mwanamke. Warazanati rai, halafu mwanamme rai yake inakuwa kidogo ina taathira kubwa, ana rai nzuri kuliko rai ya mwanamke. Wa mazidi alquwa, halafu pia mwanamme kazidishiwa nguvu kuliko mwanamke. Mwanamme ana nguvu tofauti na nguvu alionayo mwanamke. Walidhalika khusu binubuwa, kwa sababu ya uwezo aliopewa mwanamme, ndo maana unabii mahsusi wamepewa wanaume tu, hakuna mtume mwanamke hata mmoja. Allah mwenyewe aliyeumba hajateua mtume hata mmoja mwanamke, japo wako waliosifiwa wenye sifa kubwa, lakini hakuna aliyepewa utume. Walidhalika khusu binubuwati walimamati walwiladati washahadati waljihadi wa ghairi dhalik, kwa sababu ya uwezo waliopewa wanaume ndo maana wakapewa takhsisi ya unabii, uongozi mkubwa wa nchi, walwilaya, sio wilada, walwilaya, wao ndo wamepewa usimamizi wa mambo, washahada, kwenye kesi wanatakiwa wanaume mashahidi wanaume wawili waadilifu, waljihadi, wanaume penye jihadi wamefaradhishiwa wanaume, sio wanawake, wa ghairi dhalika, na mengineyo mengi, mambo ya jamii pana.
Wenyewe ni wanaume, kwa sababu Allah kawapa uwezo zaidi kuliko uwezo walionao wanawake. Sasa baada ya hapo kutoa oda, agizo, wanaume ndo wawasimamie wanawake. Akatoa na sababu, kwa sababu wanaume wamefadhilishwa zaidi kimaumbile kuliko wanawake. Hapa tena panakuja nasaha kwa hao watakaojisikia labda wamekuwa underestimated, wasije wakaona wameshushwa hadhi wanawake. Anawataka Allah wakae pale walipowekwa, kama ile aya tuliyosoma huko jana, msitamani kitu ambacho wamefadhilishwa wengine, wengine wakaona sisi tumedhalilishwa, kwa nini hatukupewa fadhila hiyo? Akasema Allah, fasalihatu, wanawake wema. Kama wanawake wanapenda wasifikane na sifa ya wema, waangalie vigezo hivi. Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni wale wenye taa, watiifu. Kwa hiyo mkitii, mkiridhika na mlivyopangiwa, hiyo ndo wema wenu uko hapo. Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni wale wanaokuwa watiifu. Kwanza watii amri za Allah without objection, hamna kuhoji kwa nini, kwa nini wanapewa wanaume hivi, si hatujapewa? Na nyie mmepewa vya kwenu, wanaume hawajapewa. Kila mmoja aheshimu alipowekwa, aheshimu majukumu aliyopangiwa. Fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wale watiifu. Hafidhatun lilghaibi, wanaojihifadhi hata kama waume zao hawapo. Sio kama mume kasafiri, mwanamke kapata uwanja tena, anaranda atakavyo, anachepuka, anafanya vitu tofauti tofauti vya ajabu ajabu. Mungu anakuona, muogope huyo Mungu. Kwanza kuwa mtiifu, kile ulichoambiwa ukihifadhi, kihifadhi. Kama mumeo anakuona yupo, ukihifadhi. Hata kama hayupo hakuoni wewe, ukihifadhi. Kuwa mtiifu ndo utakuwa mtu mwema. Na kwa nini wawe hivyo, wahifadhi, wajihifadhi? Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah amewapa agizo hilo, wajihifadhi. Kwa hiyo walitekeleze, wajihifadhi, ndo watakapopata heshima ya kusifiwa ni watu wema. Hadha tafsilun lihali nisa, hii sasa ni tafsil, ni uchanganuzi wa hali ya wanawake. Tahta riyasati rajuli, wanapaswa wawe hivi chini ya uongozi wa wanaume au mwanamme. Mwanamke lazima awe chini ya uongozi wa mwanamme. Tunaweza tukaonekana tunazungumza jinai kwa zama zetu, tunapinga uongozi wa wanawake, lakini ni Allah ndo mwenyewe kasema hivyo. Umefahamiana eh? Waqad dhakara taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, annahunna qismani, au wanawake wako namna mbili. Qismu salihatin mutiatin, qismun salihatun mutiatun, namna moja ya wanawake ni wema na watiifu, kama alivyosifiwa Mama Maryam aliyepigiwa mfano katika waumini kwenye Qur'ani. Allah amesema wakanat minal qanitin, alikuwa ni katika viumbe wa Allah watiifu mno. Tena ikaja kwa jamu mudhakkar, kanat minal qanitina, hakusema kanat minal qanitat. Rekodi yake ya kiutendaji taa ilifanana na wengi au kuwapita hata wanaume wengi. Alikuwa yuko vizuri, kafahamu majukumu yake, kamuelewa Mola wake, kasoma vitabu vya Mola wake, kaamini ujumbe uliomo kwenye vitabu. Taa yake, maisha yake ya kiibada, rekodi yake ilikuwa nzuri. Kwa hiyo kuna wanawake ambao ni watiifu, wema, wema na watiifu. Salihatun ni wema, yani tabia yao nzuri, wana good behavior. Alafu mutiatun ni watiifu, sawa sawa kama ni amri za Allah, amri za Mtume, amri za wale walio juu yao kama waume zao, wazee wao. Wako wanawake wamenyoka wazuri tu kwenye hayo.
Wa qismun, na sehemu nyingine ya wanawake, asiyatun, ni waasi, wale wanaotaka wao ndo wawe juu kuliko kila mtu. Humuelekezi jambo akalikubali kwa sababu la kwake analiona bora kuliko lako. Kuna watu wanasema usioe mwanamke akawa kakuzidi mambo matatu, ana ilmu. Hayo maneno ya watu, lakini sio ukweli ulivyo. Usije ukaoa mwanamke kakuzidi kwa elimu, ana digrii zake za vyuo vikuu huko, wewe una form 4 yako, huyu hatawaliki, humuwezi. Na kila kitu atajiona yeye msomi kuliko wewe. Wewe mjinga tu, wewe umebahatika tu ile kuwa yeye kakubali awe kwako, atakudharau. Wanasema watu, lakini sio uhalisia. Na wanasema usioe mwanamke akiwa kakuzidi kwa umri, atakuona siku zote kama mwanawe au mdogo wake. Na wanasema usioe mwanamke kama kakuzidi kwa hela anazo, yaani wewe unakuwa pale kama mtumwa tu kwake, atasema wewe ndo upike, ufue nguo, ufanye hivi. Kwa hiyo wanasema oh, mwanamke uliyemzidi kwa hivyo vitu. Lakini nimesema ni watu wanasema, maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mke wake wa mwanzo alikuwa akamzidi kwa vingi. Hiyo ilmu yeye ndo mtume kalelewa na Allah. Lakini mama Khadija alikuwa ni msomi. Wakati watu wa Maka wanasifiwa ni ummiyun, yeye alikuwa ni mtu ambaye sio illiterate, kasoma. Alafu mama Khadija alikuwa ni successful business woman, alikuwa tajiri, mfanya biashara aliyefanikiwa, alikuwa na zake hela, lakini kamtaka mtume. Alafu pia mama Khadija kwa mtume alimzidi umri. Kaolewa mama Khadija ana umri wa miaka 40, mtume ana miaka 25, miaka 15 kampita. Yaani watu wa Swahili wanasema anamzaa dede, lakini alikuwa kaweka record, hakuna mwanamke aliyemanage nyumba yake kwa heshima, utiifu, kumnyenyekea mume kama yeye, akitoa chake mali yake kusaidia gharama panapohitajika gharama kwenye maisha ya mtume wa Allah. Mpaka siku moja katika maisha ya nyumbani ya wivu baina ya nyumbani kwa mama Aisha, kila mara mtume anamtaja Khadija Khadija, mpaka siku moja mama Aisha kaja juu, yakamtoka maneno ya wivu, na kila kitu Khadija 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 Khadija, usinitajie mimi Khadija wako hapa. Kwanza wewe umemuoa kizee, mimi ndo pekee mwanamke uliyenioa bikra, niko hivi. Mtume alikasirika, hajapata hapo kukasirika kama siku hiyo. Akaambia, baada ya hapo nisikusikie kusema maneno kama hayo. Umesema maneno kama yatatupwa kwenye bahari zote zitabadilika maji yake. Wewe na Khadija wapi na wapi? Khadija kanikubali mimi wakati watu wamenikataa. Khadija kanilinda mimi wakati watu wananifanyia maudhi. Khadija kanipa chake chote wakati watu wananinyima. Hata akitaka msaada mdogo mdogo tu wa mali msimpe. Ndio wengine wale ndani ya Uislamu wasema la tunfiqu ala man inda rasulillahi. Waislamu kabisa wasema msitoe toe sadaka zenu kuwasaidia hawa watu wa Mtume. Sasa wewe na Khadija mtafanana fanana vipi? Kwa hiyo akaja chini mama Aisha, naye alikuwa ni mtiifu mashallah. Wivu tu ulikuwa mpelekea, anataka asifiwe yeye kichinchiri, asisifiwe Khadija. Lakini Khadija ana mambo yake, wewe hujayafikia. Kwa hiyo wako wema, na wanasema wanawachuoni, kamula minarijali kathirin, katika wanaume kwenye masala ya taa wamekamilika wengi, wamefikia kiwango kizuri kumtii Allah. Wama kamula minan nisai ila arba, lakini hakuna waliokamilika katika wanawake isipokuwa wanne tu. Wanawake wanne tu katika rekodi ya dunia, hawa ndio waliofikia kiwango kikubwa cha taa. Wakawataja ni hao Asia mke wa Firaun, na Maryam binti Imran mama yake Isa, na Khadija binti Khuwailid na Fatima binti Rasulillah. Hawa kiwango chao cha utiifu na maisha ya dini kiko juu kuliko wanaume wengi. Yaani wengi tunaboronga, sijui hata kama 0.5 tunafika, lakini hao wengine wanakaribia kufika 100%, kama si 100% kabisa, wako vizuri. Kwa hiyo kuna wanawake ambao ni wema, ndo kama hao aliwasemea hapo Allah kwenye aya, fasalihatu qanitatun hafizatun lilghaibi. Kwa hiyo qala Allahu ta'ala au dhakara Allahu ta'ala, Allah ametutajia hapa annahunna qismani, wanawake wako namna mbili. Qismun, namna moja, salihatun mutiatun, ni wanawake wema watiifu. Wa qismun, na kuna kigawanyo kingine au wanawake wengine, asiyatun mutamarridatun, ni waasi wanaofanya makosa, yani ni makosa ya makusudi. Mtiifu hata akikosea, sio kumwambia acha, anaacha, huyo ndo mtiifu. Lakini mwingine unaambia acha hiyo, anaambia nani? Unaambii Mungu hanjalii, mtume hanikadirii. Maana ndo atakupeleka kwenye dini akwambie Mungu hamjalii na mtume hamkadirii, ana lake hataki kuacha. Kwa hiyo wako hivyo. Fanisau salihatu, basi wanawake wema, mutiatu lillahi wa liazwajihinna, ni wale ambao watiifu kwenye amri za Allah na pia wakiwa kwenye ndoa wanakuwa watiifu kwa waume zao. Hawa ndo wanawake wema. Qaimatun bima alaihinna, wanasimamia vizuri majukumu yao, wanajua nafasi zao, wanakaa pale pahala wanapohusika kukaa. Min huquqin, katika haki, wanasimamia vizuri zile haki za waume zao ambazo ziko juu yao. Qaimatun bima alaihinna min huquqin, wanawake wema ni wale ambao wanamtii Allah kwenye amri zake na wanawatii waume zao na wanasimamia haki za waume zao zilizoko juu yao. Yahfadhna anfusahunna, wanajihifadhi nafsi zao wanawake wema, anil fahisha, hawatendi machafu. Sio wanatumia fursa ikitokezea, nimealikwa shughuli babu, mambo na watu, uko shughulini ndo ana miadi na bwana wake mwingine huko. Watu wanacheza kidumbaki, yeye yuko porini. Maana wakati mwingine hata chumba wanakosa, porini wanafanya vitu vyao, hajihifadhi. Sasa huyu si mwanamke mwema, hamuheshimu Allah wala hamuheshimu mume wake. Lakini mwema anajiheshimu, anahifadhi nafsi yake hata kama mumewe hayupo. Wa amwali azwajihinna, pia kwenye masala ya mali, wanawake wema wanakuwa ni msaada mkubwa kulinda na kuhifadhi mali za waume zao, sio kuzitoesha na kuziharibu au kuziiba. Ani tabdhiri, wanazihifadhi mali za waume zao zisitumike kiubadhirifu. Wanaume wengi huwa wanafanikiwa wanapopata wanawake washauri wazuri. Mume wangu usifanye hivyo, usilete chakula cha aina fulani siku hizi, tufanye tenda ya kutumia chakula hichi cha bei nafuu, kwa sababu sisi tunakaa nyumba ya kupanga mpaka lini? Tuwe na petu. Kwa hiyo anasaidiwa mwanamume maarifa mpaka maendeleo yanapatikana. Mfahamiana. Lakini wengine inauma, mwanamke anatoa nguvu zake, anatoa ushauri, alafu jamaa likishapata nyumba linatafuta mke mwingine linao. Huyu anamuona mshamba, kishazeeka. Kwa hiyo hiyo ni ushauri tu, ni maneno ya nani tu. Wanawake wema wanakuwa ni wenye kuwaheshimu waume zao, wanawahifadhia mali zao, wanazihifadhi kutokana na matumizi mabaya ili ziboreke, zikue. Kama annahunna hafidhatun lima yajri bihinna, kama annahunna, kama ambavyo hawa wanawake hafidhatun ni wenye kuhifadhi lima yajri bainahunna wa baina azwajihinna. Wanawake wema hawatoi siri za nyumbani. Mume wangu hivi, mimi mume wangu hivi, ana gugu kama nini, ana hivi. Wanawake wema wanayahifadhi yanayojiri baina yao na waume zao, siri za ndani hazitoki, anabaki ni mwenye kuhifadhi. Halalamikii maisha magumu, halalamikii mambo mengine katika mapungufu ya mume wake, anahifadhi siri za ndani. Mimma yajibu katmihi, katika mambo ambayo ni wajibu kwake kuyasitiri, kuyahifadhi, kuyanyamazia, basi yeye anakuwa anahifadhi. Huyo ndo mwanamke mwema. Wayajmalu sitrahu, tena anayasitiri vizuri. Wa fil hadithi, katika hadithi, yani imekuja katika hadithi, inna min sharri nnasi inda Allahi, maneno ya Mtume hayo, hakika katika mtu mbaya mbele ya Allah. Inna min sharri nnasi inda Allahi, hakika katika mtu mbaya anayechukiza mbele ya Allah, inna min sharri nnasi inda Allahi manzilatan, mtu mwenye nafasi mbaya mbele ya Allah akhira huko, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, mtu atakayekwenda kukaa kwenye nafasi mbaya mbele ya Allah siku ya Kiyama, arrajulu, ni mwanamume, yufdhi ila mraatihi, anafanya mjumuiko wa kimapenzi na mkewe, watufdhi ilaihi, na mke naye anatoa ujuzi wake wa kimapenzi kwa mumewe, thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi, alafu mmoja wao siri za mwenziwe anazitoa nje. Yani sasa mwaka huu nimepata mume ananifikisha ndipo, ana hivi ana hivi. Mwanamke khabithi. Au mwanamume mwingine anataka kusema bwana, nimepata mke mara hii, ana hivi bwana, kapewa ana. Utamsifiaje mkeo kwa watu wanaume nje? Na mwanamke utamsifiaje mumeo kwa watu wengine wa nje? Sio taka unyang'anywe. Kwa hiyo hii ni tabia anayoichukia Allah, na mtu kwenye tabia hii kutoa yale mambo nyeti ya ndani, ana mahali pabaya atakwenda kukaa siku ya Kiyama. Hiyo ni siri yako. Kama umepata hongera mwenyewe tu ndani, usimdokolee mtu. Yaani wewe unaona fahari na watu wengine wajue unavyofaidi. Kwa hiyo liwe zuri umelipenda, usiliseme jambo la ndani, na liwe baya lililokuchukiza usiliseme jambo la ndani. Bakia iwe ni siri yako mwenyewe, haifai. Wallati takhafuna nushuzahunna. Lakini naona muda leo umesonga, sijui tuikate kipande hii, itabidi tuikate kipande. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kila mtu tumemjalia mawali, warithi wa kurithi, mimma taraka alwalidani, kile kilichoachwa na wazazi wawili, wal aqrabun, na ndugu wa karibu. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mna makubaliano nao, mumefunga mikataba, makubaliano ya undugu kwamba tunarithiana mie na wewe. Faatuhum nasibahum, wapeni kile ambacho mmekubaliana, wapeni sehemu yao. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, na mjue Allah anashuhudia kila kitu. Lakini tumesema hii ilifutwa, ilitumika kwa muda tu mwanzo pale Madina, alafu ikafutwa kwamba wanaofaa kurithi ni ndugu wa rahim. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio waliopewa dhamana ya kusimamia wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wamepewa wanaume kwa sababu wao wamefadhilishwa kuliko wanawake. Wanaume wako bora zaidi, wameandaliwa vizuri kuliko wanawake. Kwa hiyo hawa walio bora ndo wamepewa jukumu la usimamizi. Jengine lililopelekea wapewe usimamizi wa bima anfaqu min amwalihim, wamelazimishwa watoe mali ili kuwamiliki wanawake kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Kwa hiyo aliotoa mali anaambiwa asimamie mali yake. Fasalihatu, basi wanawake wema, qanitatun hafidhatun lilghaibi, ni wale watiifu ambao wanajihifadhi hata kama wale wanaoangalia hawapo. Bima hafidha Allahu, kwa sababu Allah amewaagiza hivyo. Allah ndo katoa agizo wajihifadhi, wanaheshimu agizo hilo, wanajihifadhi, hawatumii tupu zao vibaya, wala hawatumii mambo mengine kama viungo vya ulimi kusengenya. Wameambiwa hili kosa, wanajua hili kosa, wanajibehave vizuri. Tuiweke hapo inshallah, tutakuja kuendelea hapo kwenye darsa ijayo kesho biidhnillahi taala. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaqqu ud'uni astajib lakum faha huna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatah wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashfi kulla maridin warham kulla mayyit. Allahumma ashfi kulla maridin warham kulla mayyit. Allahumma ashfi mardana warham mautana wakhtimna bil baqiyati salihati a'malana. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Ij'alna Allahumma hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuqlan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Waghfir allahumma lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.